Murang'a Governor Mwangi Wa Iria, who is eyeing the presidency on an Usawa Kwa Wote ticket, is currently locked in a dispute with the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC, over the omission of his name from the presidential candidate registration schedule. Wa Iria has vowed to lock the presidential election if his name is not reinstated. Let's take a look at what happened earlier today.
Unajua mimi siko kwa station yako. Unaelewa? Ngoja, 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 ngoja. Ngoja. Ngoja, I don't care. So is that why you are shooting me? Mtu Yes, live bullet.
Yes, I'm being shot.
We have live bullets.
Live bullet.
We have live bullets. We have the cartridge.
Nini? Usime hapa. I'll show you mahali imechapa. Hapa hivi kwa flyover.
Hapa kwa flyover.
Hapa kwa flyover.
No.
Yes, I'll show them. I'll show them. Are you supposed to shoot up or at somebody?
They are having the cartridge. Namjua anaitwa Chebukati. Sio wewe.
Hatuguzi, hatutishwi,
Hadi mwisho. Hadi mwisho. Hatutishwi.
Hatutishwi.
Hadi mwisho. Haki ya Mungu. Hii tunaenda mpaka mwisho, mimi nasimama.
Acha.
Acha.
Ah, weke beti.
Teni mambo
And staying with our story, here's what Mwangi wa Iria had to say about the drama that started last night at the Bomas of Kenya. Let's listen in.
Mambo ilianzia tarehe 25 kwa sababu hiyo ndio siku ambayo tulikuwa turudishe makaratasi ya signatures. Watu wangu wakatengeneza kila kitu na wakarudisha makaratasi. Waliwekwa hapa kama masaa 6, hiyo ikikaguliwa. Ile ambao walikuwa wamekosea kidogo wanaambiwa rekebisha hapa, weka hii hapa. Usiku ndio tulipewa receipt ya kusema kwamba wamepokea na tumemaliza hiyo mambo. Wakapokea na wakaandika kwamba wamepokea nakala za counties, signatures za counties 24, na wakatupatia barua, tukawapatia barua yetu ya forwarding, wakasign. Baada ya kufanya hivyo, sasa wakakaa kimya. Wakakaa kimya. Hiyo mambo ya kukaa kimya, wakakaa kimya mpaka tarehe.
Je, unahisi kwamba ni nini ambacho umekosa ndio maana wanasema kwamba uko?
Sio mambo ya kuhisi. Walichukua signatures wakasema wamechukua 24. Sasa tunataka kujua kama, kwa sababu huko chini chini wanasema hazitoshi, lakini wakuchukua zilikuwa zimetosha. Tunataka kujua waliuzia nani, kwa sababu hizi leseni tunasikia hata zinauzwa. Hizi signatures tunasikia mpaka zinauzwa kwa sababu haina trademark. Wakipeleka huko, wakiweka kwa hifadhi yao, sisi hakuna kitu ambacho tumesaini na wao mahali wameweka. Kwa hivyo ukienda upoteze ama makarani wako wauze, lazima huwezi kurudi kwangu kuanza kufanya mambo hapa na pale.
Je, umepata kuongea na umepata kuongea na mwakilishi wa tume ya IEBC mkapata kupata?
Ngoja kidogo nimalize. Ngoja kwanza nimalize. We, hebu nimalize vile nilikuwa nasema. Jana nilishida hapa siku mzima. Nikaambiwa nitaonwa baada ya dakika 5. Nilitoka hapa saa 5 ya usiku, hakuna mtu aliniona. Walijificha wote wakatokea nyuma. Lakini ile ukweli ambayo inatokea ni kwamba wana mchoro. Kuna wale ambao wanatarajiwa kushiriki katika hii kinyang'anyiro cha urais.
Now NTV Sydney Chazima is at the Bomas of Kenya for us and now joins us. Sydney, good afternoon. Where are we with the Mwangi wa Iria dispute with the IEBC? And also, who are we expecting to present their presidential nomination papers this afternoon?
Pleasure, Julian. We are expecting George Wajackoyah of Roots Party, who is be coming in at 2 p.m. We are also expecting Walter Mong'are of Umoja Summit Party, who will be coming in at 3 p.m. As regards to Mwangi wa Iria, there has been a lot of drama right here since 9 a.m. in the morning where he came here. If my camera person Mulama could just pan and see, his vehicles are parked outside here.
He has locked the entrance to the Bomas of Kenya. He has been protesting that his name is missing from the list of aspirants to be cleared by IEBC, stating that he has met all the requirements that had been meted out. But we are yet to get any report from any official of IEBC as regards to the claims made by Mwangi wa Iria. We shall be keeping you updated as we wait for the other aspirants to come in. Remember, yesterday we had two aspirants who came in and their appeals were rejected. Not the, pardon me, not their appeals, their request were rejected by IEBC, and that was Justus Juma of Justice and Freedom Party and independent candidate Peter Kingori, whose registration was rejected by IEBC on grounds that they did not meet the threshold of signatures, that is 48,000 signatures from at least 24 counties in the country. As we expect George Wajackoyah and Walter Mong'are to come in, we shall be keeping you updated more on our subsequent bulletins, that is 7 p.m. and 9 p.m. Julians.